Yes, naam, karibu mpenzi na mtazamaji wa Richsports, na hapa ndiyo sehemu yako pekee ya kuweza kupata habari zote za kimichezo zenye uhakika takriban 100%. Nami nakuletea habari zote za kimichezo zilizojiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi nitakupitisha katika zile update za usajili ambazo zina trendi zinatoka kwenye mitandao ya kijamii, na hapa ni sehemu yako pekee. Umeketi na simu yako kwenye kompyuta, itakufikia taarifa hii ya kimichezo. Yes, aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans akiwa kama kocha msaidizi chini ya kocha mkuu Nasreddine Mohamed Nabi, kwa sasa ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Basi naye Cedric Kaze aliaminika huenda akajiunga kwenye benchi la ufundi la kocha Mohamed Nabi, lakini imekuwa ndivyo isivyo. Kocha Cedric Kaze naye amepata timu yake mpya ndani ya ardhi ya Tanzania. Ni timu gani na kwenda kukujuza hapa? Ni Namungo FC ya Lindi, ambao sasa Thousand Killers watakuwa wakinolewa na Cedric Kaze akisaidiana na kocha msaidizi Dennis Katambi, lakini pia na Shadrack Nsajigwa katika benchi lake la ufundi. Kuongeza mkataba ndani ya Young Africa akiamini kwamba yeye sasa anapaswa kuwa kama kocha mkuu na sio kocha msaidizi kutokana na level yake ya ukocha. Hivyo basi ametafuta timu na ameipata, na ni Namungo FC. Atakuwa akiwafundisha kwenye msimu 2023 2024 akisaini na Thousand Killer mkataba huo. Basi kuelekea msimu ujao Namungo watakuwa huenda wakapata mafanikio makubwa kutokana na uwezo mkuu alionao wa kocha Cedric Kaze. Kutokana na kocha Cedric Kaze akiwa na Young Africa alipata mafanikio makubwa wakiwa na kocha Nasir Nabi kwa misimu miwili waliweza kutoa mataji 6 na kuweza kufanya historia na kuandika historia kubwa ndani ya kikosi cha Young Africa kuwa makocha kwanza kuiongoza Yanga na kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, nini maoni yako wewe kama mwanamichezo, mwanasoka, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Richsports, ambapo hapa tunakupatia habari zote za kimichezo zenye uhakika takriban 100%. Weka chini ya comment section hapo, nasi tutayapitia, tutaketi chini na kuyasoma. Asante na bye bye.